Mimi mwenzenu muda wa kupoteza sina, nitolee hiyo. Chomoa hii, fanya hivi, shika huku. Shika huku na kufanya hivi. Sha, natoka.
Taratibu bwana. Sawa sawa. Ushachukua vitu vingi sana. Na ina maana sasa hivi tukiitoa hapa, bro akifika tu jicho lake akitupa hapa anajua hayupo.
Wewe usinihesabie mimi nimechukua vitu vingapi, wewe haikuhusu kwa sababu sio familia yako, hii familia yangu mimi. Shika hii tuangalie na kuwekea.
Haiwezekani ndugu yangu, umeshakuja hapo umechukua hita, mimi nimekubali. Na usio bwana, washing machine umebeba.
Wewe vitu vya babako, vitu vya babako. Hii kampuni ya familia, shika huku na huku.
Mimi siwezi kuitoa.
Choo.
Yaani hii ndo akifika anajua kila kitu hakipo humu ndani.
Wewe kwani ngoja kwanza. Wewe kwani wewe unaona unamuona Gamba, yani unamchukulia kama nani? Wewe Gamba unavyomuona kama ndio boss. Hivi ni kampuni ya familia na hivi vitu mwenzio sio kusema ananunua, hanunui. Babangu mimi alikuwa na viwanda na Lampard. Si unaelewa? Kwa hivi vitu vingi tunapewa free na Lampard, tunapewa free. Sio kwamba yule usije ukamchukulia bosi, yule kapuku kama watu wengine. Yaani unaona mimi? Kama nikiamua mimi kuingia hapo si, mimi nakuwa bosi. Mimi hapa nakuwa bosi. Yule ni mpuuzi kama wapuuzi wengine, wote tutakuwa tuheshimu sisi. Alafu umeona mimi ndio nimefanana na baba. Mimi nimefanana na baba. Gamba amefanana na mama. Una uhakika gani kama ni familia yetu? Brother, ita kikao. Tuongee na wafanyakazi. Si unanielewa? Kwanza kuwahi kazini. Hichi kitu mimi kinaniumiza kichwa sana. Unajua unapokaa na watu wanashindwa kuwahi kazini, watu si kama mtu usafi anakwaza. Umeshaingia ofisini? Umeingia ofisini kwako?
Washing machine iko wapi? Nakuuliza wewe, washing machine iko wapi? Heater iko wapi? Ina maana hata kama baba ndio kweli alikuwa anafahamiana na Lampard, kwa hiyo wewe una ruhusa gani ya kuja kuchukua vitu vyangu hapa ofisini? Nanga.
Akujibu pia na generator amelipeleka wapi?
Nisikilize. Daktari.
Naam.
Huyu kuanzia leo hatakiwi kukanyaga hapa ofisini.
Sawa sawa.
Yaani kama wageni wengine wote ambao tumeweka kwenye blacklist. Ndio. Aishie pale. Yaani unapomuona kwenye kamera piga simu kwamba huyu asiingie humu ndani.
Nimeisha hiyo.
Sawa? Nanga. Sitaki kuona hapa ofisini kwangu. Sitaki kufanyaje? Ah, potea.
Potea bana.
Nanga, potea hapo ofisini kwangu.
Nauli.
Potea ofisini kwangu. Na uli ulikujaje hapa? Nisikilize. Nanga.
Okay.